Nataka tuzungumze kidogo, tumalize, tuendeleze kidogo kile ambacho tulianza kuzungumza Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita na leo tena imezungumzwa na mtumishi wa Mungu Sami Chacha, imezungumzwa tena na mtumishi wa Mungu Wambua. Lakini alivyozungumza Sami Chacha ni moja kwa moja vile nitakavyoenda. Alivyokuja nayo Wambua amezungumza kitu kile kile, lakini toka kwenye kona nyingine. Ni kama Wambua alipandia mahali tulipoishia Jumapili iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Sami akachokoza kile ambacho naenda kufanya Jumapili hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa yule nabii ningekutandika kofi niseme lini Roho ametoka kwangu akaja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini moja ya vitu vya ajabu nimeviona Bishop Dickson kwenye kongamano hili. Wambua ni mara ya kwanza tunakutana naye. George mara ya kwanza tunakutana naye. Chavala mara ya kwanza tunakutana naye madhabahuni. Lakini tunazungumza vitu tofauti lakini visivyogongana. Vina complementiana, sijui Kiswahili chake mimi. Vinakamilishana, vinasaidiana, vinasukumana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nirudie tena leo nilichozungumza Jumapili iliyopita. Kama hujui mahali ulipo, pole. Kama hujui mahali ulipo, pole. Mahali palipo na uwepo wa Mungu ni pakuwa napo makini. Kama Mungu ameona vema uwepo, we nani usiwepo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama Mungu ameona vema awepo katika huduma hii, katika kazi hii, katika kanisa hili, wewe ni nani usiwepo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoona watu wamekusanywa namna hii na hakuna aina yoyote ya manipulation, ni kitu kimoja tu kinawakusanya hawa watu. Upepo wa mashariki anaitwa Roho Mtakatifu. Wasambaa wanamuita Pehomngazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua mtu wa Mungu wa thamani, Biblia inasema samani sio Biblia ikisema, Mithali ya Kiswahili inasema ukichunguza sana miguu ya mkamuaji, walai vile hutakunywa maziwa. Hutakunywa maziwa. Hutakunywa maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kinacholeta mabadiliko katika maisha ya watu sio mipangilio tuiwekayo kanisani, ni uwepo wa Mungu ufanyayo hiyo mipangilio ibadilishe watu. Uwepo wa Mungu unaofanya hiyo mipangilio, hiyo programs zibadilishe watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana chochote kile tunachokifanya lazima kiwe na uwepo wa Mungu. Na tunapozungumzia uwepo wa Mungu, tunazungumzia ule uliodhihirishwa, kwa sababu Mungu anaweza akawepo lakini hajajidhihirisha. Yakobo alipofika mahali pale alipolala, Mungu alikuwepo, lakini alikuwa hajui kwamba yupo, kwa sababu Mungu alikuwa hajajidhihirisha. Ila alipolala Mungu alijidhihirisha. Alipojidhihirisha akajua kwamba Mungu yupo. Wakati ule alipokuwa hajui kwamba Mungu yupo, akafika pale akalala. Yaani Mungu yupo lakini analala. Ila alipojua kwamba yupo, akasimamisha jiwe moja la mahali pale, akalimiminia mafuta, alafu akaingia agano na Mungu aliye hai. Akasema kwamba ukinipeleka na kunirudisha, nikila, nikinywa, ukinivisha, ukinilinda, mahali hapa patakuwa ni nyumba yako, na katika kila utakachonibariki nacho nitakupatia sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna mahali pazuri pa kuachia sadaka yako. Na ninapozungumzia sadaka, mimi nikifikiria sadaka sifikirii fedha tu na mali, nafikiria muda wangu pia, nafikiria vipawa ambavyo Mungu amenipa. Hamna mahali pazuri pa kuachilia fedha, mali, vipawa na muda wangu kama mahali ambapo uwepo wa Mungu ulipo, kwa sababu cha pekee kinachoweza kuzidisha kitu ni uwepo wa Mungu. Cha pekee ambacho unaweza ukakipa afu kikazidisha ulichokipa na kukurudishia katika hali ya kuzidishwa ni uwepo wa Mungu. Kwa hiyo muda wako kwa Mungu huupotezi. Vipawa vyako unapovileta kwa Mungu huvipotezi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wa Mungu wa thamani, tusaidiane jambo hili ili tulielewe. Tunapokuja mahali kama hapa, ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi kuna maandiko mawili yako yanafanana, yanasema neno hilo hilo. Yanasema kwamba hapakuwa na mfalme katika Israel, kila mmoja alifanya kama anavyoona vema yeye. So where there is no leadership, everybody does the way they see to do. Mahali pasipo na uongozi, kila mmoja anafanya vile anavyoona afanye. Pakisha kuwa na uongozi, hatuwezi tena kufanya kila mmoja wetu anavyoona afanye. Kazi ya uongozi ni kuleta pamoja rasilimali zote zilizopo, rasilimali watu, rasilimali fedha, rasilimali mawazo, rasilimali kila rasilimali iliyopo, na kuzielekeza kwenye kusudi moja linaloitwa maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali popote hapawezi kuwa na zaidi ya kichwa kimoja. Anything with more than one head is a monster. Chochote kile chenye zaidi ya kichwa kimoja ni jitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku zote, siku zote uwepo wa Mungu ni signature ya Mungu juu ya mtu, kwamba amemtuma. Akikutuma anaenda na wewe. Watu wanajuaje? Wanajuaje kama Mungu amemtuma mtu? Mungu anaenda na yule mtu. Kwa hiyo usichunguze sana, tafuta kujua, je, Mungu anaenda na huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Yesu akasema hivi, akasema nilituma kwenu mitume na manabii, wengine mkawapiga kwa mawe, wengine mkawaua, wengine mkawafukuza. Akasema haya basi, nyumba yenu mmeachiwa peke yenu, hamtaniona tena kamwe mpaka mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kwa ajaye kwa jina la Bwana anakuja na uwepo wa Bwana. Na asubuhi kwenye ibada ya Kiingereza ameizungumzia sana Bishop Sami Chacha, lakini vile vile Reverend Wambua aliizungumzia kwenye ile usionionee haya mimi mtumishi wake. Usinionee haya mimi mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niseme hivi, mnapenda niseme ukweli jamani, watu wa MTBC. Unajua mtumishi mzuri ni yule ambaye hayuko karibu na wewe. Ni mzuri kwa sababu yuko mbali, msogelee. Mgeukie jirani yako mwambie msogelee. Ndio utajua kwamba kila aliyeitwa, sisi sote tulioitwa ni wanadamu. Sote tulioitwa ni wanadamu. TD Jakes ni very powerful kwa sababu wewe sio mshirika wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauko karibu naye. Amen. Na ndio maana ukipata nafasi ya kusogea karibu, mgeukie jirani yako mwambie kama uwezi usisogee karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata nafasi ya kusogea karibu na mtumishi, jifunze kujua jinsi ya kuwastahi. Kuwafanya nini? Kuwastahi. Na utabarikiwa. Utabarikiwa. Ampokea nabii kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya nabii. Ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapokea thawabu ya mwenye haki. Ampaye mmoja wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji hatapoteza thawabu yake. Paulo alizungumza maneno, nafikiri ni kwenye Thesalonike. Hebu twende. Nataka nizungumzie uwepo wa Mungu, lakini sasa unajua tunapozungumzia masuala ya uwepo wa Mungu katikati ya Wapentekoste, hawajui kwamba Mungu hujidhihirisha katikati ya wanadamu kupitia wanadamu. Mungu anajidhihirisha katikati ya wanadamu kupitia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alimwambia Musa, nimeona, nimesikia, ninashuka, ila nakutuma wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waamuzi, Wana wa Israeli waliporudi nyuma walipigwa na maadui. Walipomlilia Bwana, Mungu aliwainulia mwamuzi, akawa na mwamuzi yule akawaokoa wana wa Israeli. Huna namna unaweza ukampokea Bwana bila kumpokea mjumbe wa Bwana aliyetumwa katika maisha yako. Kumheshimu mjumbe ni kumheshimu aliyemtuma. Yesu akasema, yeyote atakayewapokea ninyi amenipokea mimi, na aliyenipokea mimi amempokea yule aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi watu wa MTBC tusiwe watu tusiwe na ufahamu, tuwe na ufahamu, tutembee katika ufahamu, na nuru yetu itakuwa kama nuru ing'aayo, ing'aayo zaidi na zaidi hata mchana mkamilifu. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema inuka uangaze kwa kuwa nuru yako inakuja. Wewe endelea kutafuta hiyo nuru inayokuja. Mimi ninajua nuru iliyokuja kwa watu wa MTBC ni nuru iliyobebwa ndani ya Bishop Dickson Mtalitinya. Hiyo nuru imekuja, ukiipokea utainuka, utaangaza kwa sababu nuru yako imekuja. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatusemi hivyo kwa sababu tunatukuza wanadamu. Tunasema hivyo kwa sababu tunamtukuza Mungu aliyotuma hao wanadamu waje katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uwepo wa Mungu, sema pamoja nami, uwepo wa Mungu. Oja, ukitaka maisha yako yawe marahisi, marahisi ndani ya Yesu, hakikisha unatembea na uwepo wa Mungu uliodhihirishwa maishani mwako. Uwepo wa Mungu uliodhihirishwa. Uliodhihirishwa. Zekaria sura ile ya 4 na mstari wa 6 na wa 7. Tafadhali watu wa media. Zekaria 4 mstari wa 6 na mstari wa 7. Anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, au bali ni kwa uwepo wangu uliodhihirishwa, au bali ni kwa nguvu zangu, asema Bwana. Mstari wa 7, nani wewe e mlima mkubwa? Katika maisha kuna milima utakutana nayo. Kuna milima ambayo utakutana nayo ambayo uwezo wako, nguvu zako zitaweza kukabiliana na hiyo milima. Lakini iko milima ambayo ili andiko linaita milima mikubwa. Hiyo milima mikubwa imezidi uwezo wako. Hiyo milima mikubwa imezidi nguvu zako. Sasa anasema baada ya kumwambia Zerubabel, na Zerubabel huyu hakuwa ni mtumishi mhubiri wa madhabahuni, alikuwa ni mtumishi msimamizi wa wajenzi wa hekalu la Yerusalemu. Kwa hiyo alikuwa ni chief engineer. Kwa hiyo ina maana huu uwepo wa Mungu sio kwa ajili ya watu wa madhabahuni tu. Mfanyabiashara unahitaji uwepo wa Mungu. Amen. Mkulima unahitaji uwepo wa Mungu, mfugaji unahitaji uwepo wa Mungu, mwanafunzi unahitaji uwepo wa Mungu. Yeyote yule mwenye Mungu anahitaji uwepo wa Mungu uliodhihirishwa ili aone mafanikio ya kimungu katika maisha yake. Nani wewe e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabel utakuwa nchi tambarare. Na kinachofanya milima mikubwa inakuwa nchi tambarare mbele yako ni uwepo wa Mungu uliodhihirishwa, ulio katika maisha yako. Na kuna maisha ya kuishi ambayo yatadhihirisha uwepo wa Mungu juu ya maisha yako wakati wote. Sio mapenzi ya Mungu. Uwepo wa Mungu uliodhihirishwa ni kitu tunakutana nacho kwenye ibada tu. Ibada kama hivi, ibada za sifa na kuabudu ambazo zinaandaliwa na watumishi wa Mungu kama kina Gwamaka. Uwepo wa Mungu ni kitu ambacho tunatakiwa tutembee nacho wakati wote.
Ndio maana ndo moja ya ufunuo wa kumtuma Yesu. Ndio maana akaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, kwa sababu Mungu saa zote anataka kuwa tabernacled among us, anataka awe miongoni mwetu. Hata alipokuwa anamwelekeza Musa kujenga maskani ile ya jangwani kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 25 na mstari ule wa 8, baada ya kumwelekeza kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7 kwa habari ya vitu gani avichukue toka kwa wana wa Israeli ili ajenge ile maskani, akasema nao watanifanyia patakatifu nipate kukaa kati yao. Mungu anataka akae katika maisha yako, ndani yako, juu yako, pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu anatamani ukiingia mahali ni yeye ameingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anatamani mtu akikutana na wewe aseme nimekutana na Mungu. Nimekutana na Mungu. In fact, unajua kitu kimoja nimekuja kugundua, moja ya vitu ambavyo vina suffocate kazi za adui katika maisha yetu ni uwepo wa Mungu uliodhihirishwa. Uwepo wa Mungu uliodhihirishwa unanyonga kazi za adui katika maisha yetu. Amen. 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 Kwa hiyo uwepo wa Mungu uwe nao saa zote. Tuache professional Christianity. Tuwe na Ukristo ambaye ni maisha. Uwepo wa Mungu tunatembea nao katika maisha yetu wakati wote. Hebu sema, natamani uwepo wa Mungu katika maisha yangu wakati wote. Na uwepo wa Mungu katika maisha yako wakati wote, hakuna awezaye kukutamkia. Haya yanategemeana na wewe kuelewa mazingira ya kutengeneza uwepo wa Mungu katika maisha yako. Uishi katika mazingira hayo na Mungu naye ataishi katika mazingira hayo vile vile. Kuna andiko kuna andiko moja kwenye Isaya nilikutana nalo katika kusoma kwangu maandiko, Isaya 57, Isaya 57, kuta maneno ya ajabu sana. Mstari wa 15. Isaya 57 mstari wa 15. Anasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaae milele. Mungu anakaa wapi? Anakaa wapi? Milele iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Milele, anakaa milele. Ambaye jina lake ni mtakatifu asema hivi, nakaa mimi mahali. Kwa hiyo Mungu anaweza akatoka kwenye umilele akaja mahali. Kwa hili andiko linaanza kuzungumzia mahali ambapo Mungu anakaa, lakini vile vile linazungumzia mahali pengine ambapo Mungu anaweza akaenda akakaa. Kwa hiyo mahali ambapo hasa anakaaga ni milele, lakini pia anaweza akaja akakaa mahali, kwa sababu milele sio mahali. Mahali unazungumzia space, unazungumzia time, na unapozungumzia milele huwezi kuzungumzia space na time. Kwa hiyo Mungu anaweza akatoka kwenye umilele. Sasa mtu mmoja akaniuliza, Pastor Carlos, milele iko wapi? Milele iko hapa hapa, lakini katika upeo mwingine. Right here, upeo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilimkwaza kweli mtu aliponiuliza mbinguni iko wapi, nikamwambia hapa hapa, lakini katika upeo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu maandiko yanasema kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Tumezungukwa, amphitheatered. Ni kama vile ni uwanja wa mpira, kuna watazamaji na kuna wachezaji. Sisi tulio hai ni wachezaji, waliokufa wakaenda kuwa na Bwana ni watazamaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wako hapa hapa, lakini katika upeo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia ulimwengu wa umilele, hatuzungumzii distance, tunazungumzia tu another dimension, upeo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yeye aliye juu, na juu anapozungumzia juu sio directionally, ni dimensionally. Sio directionally, sio juu. Dimensionally, upeo wa juu kuliko huu wa nyama na damu. Labda nitoe mfano utaelewa. Kuna mtu hivi, kuna mtu anaona mapangaboi ya hii feni inayozunguka hapa. Unayaona? Yapo, lakini ukitaka kujua yapo ingiza kidole. Likizima utayaona, uyaoni.
Kwa nini unayaona? Kwa sababu yamerudi kwenye frequency ambayo macho yako yanaweza kaona. Ukiwasha inazunguka kwenye frequency ambayo macho yako hayaoni. Kwa hiyo Mungu yuko hapa hapa, lakini kwenye frequency ambayo macho yako hayaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anapojidhihirisha anapunguza tu frequency yake hadi kwenye frequency inayoonekana, inayosikika, inayonusika, inayogusika, inayoonjeka. Ndio tunasema amejidhihirisha. Hatoki mbali, yuko hapa. Mwambie jirani yako, yani hujui tu Mungu yuko hapa hapa. Katika utukufu wake wote yuko hapa. Tena ndo sisi watu tuliokoka tunale andiko walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi niko hapa katikati yao. Sasa fikiria hapa tuko karibu watu 1200 tumekusanyika kwa jina lake. Yuko kiasi gani sehemu hii? Ndio maana unaweza ukapona bila mbwembwe humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafunguliwa bila mbwembwe hapa ndani. Unaweza ukawekwa huru bila mbwembwe, sababu Mungu yupo. Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anasema maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi. Sasa ili andiko anatusaidia kujua jinsi ambavyo tunaweza tukamhost Mungu. Hivi ni wewe ndio ulikuwa unasema jinsi ya kumhost Mungu eh? Ehe. Kwa hiyo tunaendelea pale pale. Nakaa mimi mahali palipoinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali ambapo Mungu atakaa katika maisha yako, maisha yako hayatakiwi kuwa kama maisha ya watu wengine. Kama wewe ni kijana, usiwe kama vijana wengine wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aina ya maisha yako ya ujana lazima yawe ya upeo wa juu kuliko vijana wengine wasiomjua Mungu. Haiwezekani kijana ambaye hamjui Mungu anaamka saa 4 na wewe pia unaamka saa 4. Kijana asiyemjua Mungu analala na kuamka aombi na wewe unalala na kuamka uombi. Kijana asiyemjua Mungu asomi neno na wewe usomi neno. Yaani Mungu sio mgumu kiasi hicho. Mwambie jirani yako Mungu sio mgumu kiasi hicho. Anakaa mahali, lakini lazima hapo mahali pale pameinuka. Ehe. Alafu anazungumza palipo patakatifu. Patakatifu maanake pametengwa kwa ajili yake. Katika kipindi hiki cha semina ambacho nimekuja kwenye semina, nakaa nyumbani kwa Bishop Dickson. Kuna chumba kimetengwa kwa ajili yangu, lakini sidhani kile chumba hamna mtu analaga mule ndani wakati siwepo. Kile chumba sikina mwenyewe. Lakini mbona sijawahi kumuona huyu anayelala humo ndani toka nimefika na mpaka nitaondoka? Sababu kipindi ambacho nipo kimetengwa kwa ajili yangu, ni patakatifu kwa ajili ya Carlos. Amua maisha yako yatatengwa kwa ajili ya Mungu. Mungu hapendi kukaa kwenye chumba kimoja na wengine. Kwa hiyo unamtaka Mungu maishani mwako, tenga maisha yako kwa ajili yake. Usimchanganye na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hapendi kachumbari. Mungu hapendi pilau. Bwana Yesu asifiwe. Hapendi kuchanganywa. Anakaa mahali palipoinuka, palipo patakatifu. Separate yourself unto him. Shemeji yangu hapa kabla hajaolewa na kaka yangu hapa, na kabla hajachumbiwa, angeweza kwenda kwenye date na mwanamume mwingine. Hawezi kuthubutu wakati akiwa na huyu, si kwa sababu anamuogopa, ameshaamua kuwa mtakatifu kwa ajili yake. No more dates. Mwambie jirani yako, no more dates with the devil. Hakuna kumdate tena shetani. Hakuna kuidate tena dunia. Hakuna kudate tena dhambi. Anakaa mahali palipoinuka, palipo patakatifu. Andiko letu liko wapi? Anasema tena pamoja na yeye. Sasa hapa anazungumza aina ya watu anaokaa nao. Hakai na watu wakamilifu, anakaa na watu anaowakamilisha. Lakini ili awakamilishe wanabidi wawe na sifa hizi mbili. Kama hawana hawezi kukamilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye na roho iliyotubu. Na kutubu sio Mungu wangu nimekosea, naomba unisamee. Kutubu ni kubadilisha nia. Hebu sema ni kubadilisha nia. Kila tunalolifanya tunalifanya kwa sababu kuna namna tunafikiri. Afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona kuna kitu unakifanya, hicho kitu kimeanza kwenye moyo wako, kimeanza kwenye mawazo yako. Toba ni badiliko la moyoni, badiliko la namna ya kuona, la namna ya kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unaendelea kufanya hilo jambo kwa sababu ndivyo unavyofikiri. Anasema tubu, badilisha unavyofikiri. Unabadilisha unavyofikiri kwa kubadilisha taarifa unazoziruhusu ziingie ndani yako, sababu kufikiri ni kutafuna taarifa. Ni kutafuna taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na kunyenyekea. Sasa kwenye kunyenyekea ni ile hali ya kumwambia Mungu siwezi, nahitaji unisaidie. Sitaki nitoe maana ngumu. Mungu siwezi, nahitaji unisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa wafalme wawili wa kwanza wa Israel, wafalme wawili wa kwanza wa Israel wote walikosea. Sauli alikosea. Alitoa sadaka wakati hakutakiwa kutoa sadaka. Ilikuwa sio sehemu yake ya kutoa hiyo dhabihu. Lakini kosa lingine aliambiwa angamiza Amaleki, hakuangamiza. Ikawa ni kosa ambalo lilimgombanisha na Mungu. Lakini Daudi akafanya naye kosa. Nasema Daudi naye akafanya kosa. Akaona mke wa mtu, akamtamani, akalala naye, akaua mmewe. Mimi naomba niulize swali, tusiwe rohoni sana. Hivi kati ya hao wafalme wawili nani alikosea kuliko mwingine? Daudi. Yaani tungeweka bodi ya MTBC tunamjadili washirika wawili. Huyu amekuja amesimamia upokeaji, yani kwa sababu alichofanya Sauli kwa kweli, amesimamia upokeaji wa sadaka wakati sio sehemu yake. Yeye ni shemasi, yani ameingia kwenye ushemasi wakati hajachaguliwa kuwa shemasi. Na kosa lingine alilofanya ni kwamba aliambiwa angamiza Amaleki. Alipoona sehemu ya Amaleki ng'ombe ambaye amenona, akasema wivu wake wa kwa ajili ya Mungu, akasema hii niangamize, si afadhali nipeleke kama sadaka kuteketeza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi, sababu Daudi anywhere in the process angeacha. Alipotoka kwanza alitakiwa kuwa vitani, hakwenda. Akalala mchana kana kwamba hamna kazi kwenye ufalme. Bilio. Alafu akaamka, akatoka akajinyosha, akaona mwanamke anaoga, angetakiwa arudi ndani. Hakurudi, akabaki anaangalia. Alipoona angalia vizuri, sababu ni jemedari, akachukua binoculars, akaangalia vizuri. Alafu mpaka pale bado ilikuwa sio shida, akamuulizia. Akagundua mume wake yuko safarini kikazi. Akasema muiteni aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalala na mke wa watu. Na mara nyingi wanawake wanaoga kwenye mto unaopita mbele ya nyumba ya mfalme, kwa sababu kwanza yeye alikuwa ni mke wa mtu wa ikulu. Kwa hiyo ni mahali ambapo wanawake walikuwa wanaenda kuoga mtoni, kwa sababu ndio ulikuwa ni wakati wa kutakaswa kwao, ndio wamemaliza mzunguko wao. Na unajua medically ndio siku za hatari kwa mama. Kwa hiyo Daudi alipokosea tu hapo hapo njemba ikaja. Onyango akatokea hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi, a man after God's heart. Hebu sema a man after God's heart. Lakini sema a man all the same. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ili kufunika hii soo, ngoja nijaribu kumshikamanisha na jemedari wangu. Akamwita, akamlewesha, akamwambia mama apeleka mmewe. Lakini mmewe kumbe alijifanya amelewa sana, lakini huwa majemedari wa vita hawalewi mpaka wanajisahau. Naambia mama, wewe nenda tu, si sawa mimi niende nikalale nyumbani wakati sanduku la agano liko huko vitani. Baadaye akatuma akamuua. Hebu niambie nani kakosea zaidi hapo? Daudi. Nani alisamehewa? Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Roho iliyotubu na iliyonyenyekea. Daudi alitambua kosa lake, Daudi alitambua shida yake, akavunjika mbele za Mungu, Mungu akamsamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba eti unapokosea ndo Mungu anakuacha. Mungu hakuachi kwa sababu umekosea, anakuacha kwa sababu ukikosea hunyenyekei na kumtaka yeye akusamehe, na kumtaka yeye akusaidie, na kumtaka yeye akuvushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anakaa mahali hapo palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yale na roho iliyotubu, kuwa na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifua roho za wanyenyekevu na kuifua mioyo yao waliotubu. Mtu mnyenyekevu hana dhambi ndogo. Hebu sema sina dhambi ndogo. Kizingua tu kidogo unakuja mbele za Mungu. Na haya maisha tunaishi, Utalazimika tu kuwa na maisha ya mahusiano endelevu na Mungu, kwa sababu kila siku tunazingua. Mwambie jirani yako, hata kama hujakausha kila siku unazingua. Tunazingua. Okay, tumeshapeana kwamba huu ni mzinguo mkubwa, huu ni mzinguo mdogo, lakini zote zinaspeliwa kuzingua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukitubu, ukinyenyekea, Bwana Yesu asifiwe sana, ukaamua unaishi maisha tofauti na wengine na maisha yaliyotengwa kwa ajili ya Mungu, maisha yaliyotengwa kwa ajili ya Mungu, unapatwa na jaribu, unasema mimi hapana, mimi nimejitenga kwa ajili ya Mungu, mimi nimejitenga kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataonekana katika maisha yako. Daudi alisema maneno haya kwenye kitabu kile cha, hebu tuende Isaya 27 na mstari wa 4. Isaya 27 na mstari wa 4. Hiki ndicho kitu ambacho kilifanya Mungu apende sana moyo wa mtu huyu. Kwenye Kiswahili anasema mtu aupendezaye moyo wangu. Kiingereza anasema a man after God's heart. Yaani Daudi alikuwa ni mtu ambaye anakimbiza moyo wa Mungu, anatamani kujua nini Mungu anapenda, yeye ndo anafanya. Anapenda ambacho Mungu anapenda, anachukia kile ambacho Mungu anachukia. Hivi nimesema Isaya au Zaburi? Zaburi, mtanisamehe. Nafikiri ndo ile homa ndo inaishia sasa. Kichwa ndo kinafikiri vizuri. Zaburi 27:4. Anasema neno moja. Maneno mangapi Daudi aliyataka? Maneno mangapi Daudi aliyataka? Niulize swali, ukienda kwa Daudi ulikuwa unamkuta na ile neno moja tu? Daudi alikuwa na kila kitu kwa sababu alijua neno moja la kulitaka. Alijua kuna kitu kimoja ambacho kinavuta kila kitu. Ndio hicho akakitafuta. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana. Inabidi litakwe. Halitakuja tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi lifanye nini? Litakwe. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta. Haitoshi kutaka, lazima ulitafute. Wazungu wanazungumzia maneno matatu. Kutaka anaisema ni desire, shauku ambayo inakupalia. Hebu sema, Mungu nipe shauku inayonipalia. Shauku inayokupalia. Shauku inayokupalia. Shauku inayokupalia kwa ajili ya Mungu. Lakini shauku ya Mungu inayokupalia lazima ifuatane na nidhamu ya kumtafuta Mungu ambaye una shauku naye. Katika Agano Jipya hatumtafuti, tunaye tayari, kama tulivyofundishwa kwenye ibada ya kwanza na Bishop Sami Chacha. Hatumtafuti kwa sababu hatunaye, tunamtafuta kwa sababu hajidhihirishi. Tunamtafuta ajidhihirishe. Neno utukufu kwenye Agano Jipya linatokana na neno la lugha ya asili doxa, kila alicho Mungu na kila alicho nacho Mungu. Utukufu ni uwepo huo huo wa Mungu lakini uliodhihirishwa. It is the presence of God that can be seen, felt, heard, tasted, touched. Uwepo wa Mungu ambao unaweza ukahusiana nao kupitia milango mitano ya fahamu. Uwepo wa Mungu unaoleta matokeo yanayoshikika katika maisha yetu. Kwa hiyo unaingia kwenye nidhamu. Nidhamu. Unakuwa mkali na we mwenyewe kuhakikisha kwamba maisha yako yanafuata ratiba fulani ambayo inatengeneza mfumo ambao unazalisha sasa aina ya maisha. Mungu anatafuta watu wenye aina ya maisha ya kwenye uwepo wake. Mungu alimuumba samaki aogelee, ndege aruke, mwanadamu akae katika uwepo wake. Akae katika uwepo wake. Akae katika uwepo wake. Kila kitu kipo ndani yako tayari kwa ajili ya kutafuta na kuupata uwepo wa Mungu uliodhihirishwa. Kwa hiyo utakuwa na hiyo shauku, itaingiza nidhamu, nidhamu ambayo itakutaka uwe unaamka mapema kabla kuja kucha, kwa sababu tunafahamu waraka kwanza Yohana 2 mstari wa 6 anasema yeye anayedai kuwa anakaa ndani yake imempasa mwenyewe kuenenda kama yeye alivyoenenda, akizungumza habari za Yesu. Na Yesu nafikiri ni kitabu cha Marko sura ya kwanza na mstari wa 35 34 anazungumza aliamka mapema kabla kuja kucha, akaenda mahali pa faragha, huko akaenda akaomba.
Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo 14, tunasoma jinsi ambavyo Yesu akawaambia wanafunzi, akawalazimisha, nyie vukeni ng'ambo wakati mimi nayaondoa makutano. Alipoyaondoa makutano, akapanda mlimani faragani, akaenda akaomba, akawa huko akiomba mpaka jioni. Huyo ni Yesu. Yesu alipokuwa anataka kuchagua wanafunzi, alipotaka kuchagua wanafunzi hakupiga kura, alienda akakesha usiku kucha katika maombi akiomba ili aje achague mitume 12. Yesu alikuwa ni mtu wa uwepo. Hebu sema mtu wa uwepo. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tuwe na watu wa uwepo. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 21, sehemu ya mwisho ule mstari, akatuachia kielelezo tufuate nyayo zake. Kielelezo tufuate nyayo zake. Anamaanisha ni kielelezo? Yaani Yesu akikanyaga, akiondoa, unakanyaga wewe. Sasa na aina ya maisha aliyoishi alipokuwa hapa duniani yalikuwa ni maisha ya kumtafuta baba yake. Yesu aliishi maisha ya kufunga. Alikuwa hana vipindi vya kufunga, aliishi a fasted life. A fasted life. Hakuna siku katika maisha ya Yesu ambayo hutamkuta kwa namna moja au nyingine alikuwa amefunga. Mwandishi wa Ibrania, nafikiri ni wa Ibrania sura ya 5 na mstari ule wa 7, anasema yeye katika siku za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti machozi dua pamoja na kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mstari wa 8, na japokuwa alikuwa mwana alijifunza kutii kwa vile alivyoteswa kwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu kinahitaji kiamke ndani ya kanisa, ndani ya kanisa inahitaji kuamka haya maisha ya kumtafuta Mungu. Na unapomtafuta Mungu sio kwamba hayupo. Unapomtafuta Mungu mtafute aliyoko mbali. Yeremia 23 na mstari wa 23, Mungu anasema mimi si Mungu niliye mbali, mimi ni Mungu niliye karibu, asema Bwana. Kwa hiyo Mungu hayuko mbali, yupo karibu na wewe, lakini unamtafuta ili ajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anza kuwa na kawaida hiyo, na ili uweze kuishi maisha hayo, nisaidie kumwambia jirani yako, ili uweze kuishi maisha hayo, yaani kuna vitu lazima uache tu. Mimi nilikuwa napenda sana movie. Yaani mimi nilikuwa ni mzee wa nilikuwa na subscribe Netflix. Only 30,000 Tanzanian shillings. You look at movies the whole month. Lakini nikafika mahali nalipia, naangalia movie moja tu. Naangalia movie moja tu kwa mwezi. Kwa sababu yani, kwa kadiri unapovutwa katika uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unakata ladha ya vitu vingine. Hebu sema uwepo wa Mungu unakata ladha ya vitu vingine. Mwanzoni wewe nenda navyo vyote. Mwambie jirani yako, nenda navyo vyote. Vikianza kusurvive kwenye uwepo wa Mungu basi vitakuwa ni ngangari sana. Taratibu anayemchinja mwenzie ni uwepo wa Mungu, anaanza kuchinja mmoja baada mwingine, vinaanza kuondoka maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akianza kuingia katika maisha ya mtoto wake, katika maisha ya mwamini, ataanza taratibu kukata kila kitu ambacho sio yeye. Hutajua lini uliacha bangi, hutajua lini uliacha unga. Pastor, sisi humu ndani tumeokoka, hamna anayevuta bangi kweli? Tuachilie uwepo wa Mungu udhihirishe kama hamna vuta bangi humu. Ni kwamba hatuwezi tukamhukumu aliyekuja anavuta bangi, maana amekuja mahali sahihi. Hajaja ili avute, amekuja ili avutwe toka kwenye bangi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Twaeni nira yangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tunaondoa nira ya adui, tunaweka ya Yesu juu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anza hiyo nidhamu. Hebu mwambie jirani yako, amua. Amua, amua. Kuna andiko silikumbuki vizuri kwa wapi liko, lakini ni Zaburi, Daudi huyo huyo, ni 34, 34, 34 au ni 24:8 Zaburi. Anaposema ulipotuambia utafuteni uso wangu, na moyo wangu umekuambia uso wako nitautafuta. Kwa hiyo wito wa kutafuta uso wa Mungu unatolewa kwa wote, lakini ni wale tu wanaoamua moyoni ndio wanautafuta huo uwepo wa Mungu. Sasa tukirudi kwa mzee wetu Daudi 27:4 pale, anasema neno moja. Hebu turudi tena pale media, neno moja, mnisamee ninavyokimbia kimbia. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndio anavyosema. Ehe, nalo ndilo nitakalolitafuta. Lazima ulitafute.
Anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Anayezungumza haya maneno naomba niulize ni nani? Si ni Daudi? Unafahamu kwamba kipindi ambacho Daudi alikuwa anaishi hapakuwa na nyumba yoyote ya Mungu wakati huo? Maskani ya Musa ilikuwa haitumiki, ilitumika tu jangwani, lakini pia hekalu la Suleiman lilikuwa halijajengwa. Kwa hiyo anapozungumzia nyumbani mwa Bwana hazungumzii a physical place, anazungumzia a spiritual reality, anazungumzia uhalisia wa kiroho, anazungumzia uwepo wa Mungu. Anatamani awepo katika uwepo wa Mungu uliodhihirishwa siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Uwepo wa Mungu katika maisha yetu hauna ugumu wa kuutafuta. Unahitaji hayo maisha structured, anahitaji hayo maisha ya nidhamu, maisha ya nidhamu ya maombi. Na kosa kubwa ambalo tunalifanya sisi watu tuliookoka, tunataka tunapoanza maombi, tunataka tuanze kuomba masaa matatu. Wewe unaweza nini sasa hivi? Pastor, mimi naweza nikaomba dakika 10. Hakikisha kila siku muda ule ule kwa dakika 10 unakuja mbele za Bwana. Mtumishi wa Mungu Smith Wigglesworth alitumika na Mungu sana katika wakati wake. Alikuwa hawezi kumwomba Mungu zaidi ya dakika 15. Yaani siku akiomba dakika 15 anasema leo nimeomba aisee. Lakini hawezi kukaa dakika 15 bila kuomba. Hawezi kukaa dakika 15 bila kuomba. Smith, mkitaka kula usimruhusu amshukuru Mungu kwa ajili ya chakula, hamtakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakimwambia Bwana Smith mshukuru Mungu kwa ajili ya chakula, anasema kama hamtaki kula nimshukuru Mungu. Lakini kama mnataka kula, mnaomba mtu mwingine amshukuru Mungu kwa ajili ya chakula. Sababu yeye alikuwa akisema tu Mungu, Mungu huyu hapa. Kuna sehemu zingine walikuwa wanafanya shingo ngumu, anaambia mshukuru. Akisema tu Mungu nakushukuru, wanaenda nje kula, wanasubiri mpaka aseme amen, ndo anarudi ndani kuja kula. Sababu Mungu anakuja na wewe unaweza ukatembea na Mungu kwa kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja mtumishi wa Mungu Kathryn Kuhlman ameshafariki. Fuatilia sana maandiko yake, nimefuatilia sana historia yake. Yule mama alitumika sana na Mungu miaka 10 ya mwisho ya uhai wake. Lakini alikuwa ni mama ambaye kila siku kwa masaa 8 bila kukata alikuwa ananena kwa lugha. Kila siku. Kwa hiyo tuseme kwa mfano ni Bishop Dickson anakuja ofisini anaanza saa 1 mpaka saa 9 yuko hapo ofisini ananena kwa lugha. Lakini kwa sababu ya majukumu yake alikuwa hazuii watu wa ofisini kwenda kumuona. Ila ukienda kumuona usitegemee atakujibu. Mwambie unachotaka, anaendelea kunena. Analishughulikia. Wewe unaondoka. Analishughulikia, anaandika huko ananena, unaondoka. Masaa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama sio mpaka aimbe ndio uwepo uje. Akija ndio Mungu kaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio, yani nyie mkiamua kusifu na kuabudu, sifuni na kuabudu. Lakini haihusiki katika kumleta Mungu ambaye yeye akija Mungu amekuja. In fact ilifika mahali walijua kwamba saa hizi Kathryn Kuhlman yuko kama kilomita chache kutoka kwenye ukumbi. Maana ghafla kunatokea surge ya uwepo wa Mungu. Anajua ehe, mama yuko njiani anakuja. Na alikuwa mwanadamu kama wewe. Alikuwa mwanadamu kama mimi, alijinidhamisha. Kwa Kathryn ilikuwa masaa 8, sisemi wige. Kwa sababu hebu angalia Smith dakika 15. Hebu sema Smith dakika 15. Kathryn masaa 8. Mimi wewe sijui ni vipi, lakini lazima kuwe na kitu consistent. Consistent. Kitu cha mwendelezo. Kwa nini ni muhimu kitu cha mwendelezo? Hivi unajua ulipozaliwa ulizaliwa kuingia kwenye mzunguko wa muda. Kwa hiyo lazima kila kitu unachokifanya kifuate mzunguko fulani, cycle fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, sikia, kumtafuta Mungu si kwa sababu nina uhitaji. Humtafuti Mungu kwa sababu kuna kitu unahitaji. Unamtafuta Mungu kwa sababu ni Mungu ndo unamhitaji. Ukiangalia kwenye Zaburi ya 63, Zaburi ya 63 na mstari wa kwanza na wa pili, Daudi anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi ndugu zangu wapendwa, afu ni mnajua nimeshapoteza track of time. Na dakika ngapi bado? Mimi inanitokeaga sana, lazima niulize. Una uhakika Bishop nisije nikakwaza watu? Okay. Tulikuwa tuko wapi vile? Zaburi 63 mstari wa 3.
E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta nini? Mapema. Unajua, tuseme kwa mfano, kwa kawaida, hebu sema kwa kawaida, wewe unaamkaga saa 12 asubuhi. Amen. Alafu ukiamka saa 12 asubuhi ukachagua sasa baada ya kuamka ndio uwe na saa lako la maombi. Ni saa ndio. Sio sawa na saa ya kukata usingizi saa 9 usiku na ukaomba kwa saa moja. Kwa sababu hii ya kukata usingizi saa 9 ina ku-inconvenience. Kwa hiyo inaongeza kitu kinaitwa dhabihu kwenye maombi yako. Kwa hiyo maombi sasa saa 9 usiku, maombi ndo kama ile sadaka, ile kwamba umeamka saa 9 ni moto ulio chini ya ile sadaka ambao unasababisha ile dhabihu sasa ipande mbele za Mungu. Lakini Daudi anatuambia mfalme hana uhitaji wowote, ni tajiri, ana kila anachokihitaji. Sema, e Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Alafu akasema sababu kwa nini anamtafuta mapema. Akasema kwamba moyo wangu wakuonea kiu, nafsi yangu yakuonea kiu. Alafu anasema mwili wangu wakuonea shauku. Alafu anazungumza kuhusu mazingira ambayo yanatokea ambayo yameamsha hiyo kiu na hiyo shauku. Anasema katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Shida ni hivi, tunapopatwa na ukame na uchovu na hali ya kutokuwa na maji, tunatafuta ili ukame, uchovu na hali ya kutokuwa na maji itatuliwe. Daudi hakuwa hivyo. Alikuwa na kila kitu, lakini bado alikuwa na ukame, uchovu na hali ya kutokuwa na maji. Akagundua hii kitu imekuja katika maisha yangu ili inisukume nimtafute Mungu. Inisukume afanye nini? Tafute Mungu. Mstari wa pili anasema ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu. Kukutazama katika patakatifu, patakatifu ni kile chumba cha kwanza kabla hujaenda patakatifu pa patakatifu. Yaani ukiingia kwenye division ya kwanza ya hema, ukiingia patakatifu ambapo kule ndani kuna mkate wa maonyesho. Kule ndani kuna taa ya Mathayo 7, indicative ya Roho Mtakatifu. Kabla ya kuingia kwenye mlango wa kuingia patakatifu kuna ile madhabahu ya kufukiza uvumba ambayo ni aina ya ibada. Kwa hiyo ukiangalia hizi fenicha tatu, patakatifu inazungumzia tu maisha ya ibada binafsi ya mtu. Maisha binafsi ya ibada ambayo humo ndani kuna kuomba, humo ndani kuna kusoma neno, humo ndani kuna kufunga, humo ndani kuna kukesha, humo ndani kuna nusu mikesha na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Anasema ili nifanye nini? Nizione nguvu zako na utukufu wako, kwa sababu nguvu za Mungu zinaonekana. Utukufu wa Mungu unaonekana. Lakini unaonekana kwa watu wenye shauku, unaonekana kwa watu wenye kiu, unaonekana kwa watu watakaolipa gharama. Wataamka asubuhi na mapema, wataanza kumtafuta Mungu katika maombi, wataanza kumtafuta Mungu katika neno lake. Watu ambao wataweka pembeni chakula, watu watakaoweka pembeni tamthilia, watu watakaoweka pembeni mipira, watu watakaoweka pembeni movie, ili wawe na Mungu, kwa sababu wanamhitaji Mungu katika maisha yao. Wanamhitaji Mungu katika maisha yao. Mungu anatafuta kizazi. Kuna andiko Bishop Dickson anasema hiki ndicho kizazi kiutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Lazima kiinuke kizazi, sio mtu, a whole generation ambaye inautafuta uso wa Mungu wa Yakobo, inatafuta kudhihirishwa kwa nguvu za Mungu katika kizazi chao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, kumekuwa na mahubiri kwa miaka 2000. Mwambie jirani yako, mahubiri yamekuwepo kwa miaka 2000. 2000 years of good preaching. Lakini hali ya jamii zetu ndio iko hivi ilivyo. Kumekuwa na miaka 2000 ya good singing and good music, lakini jamii zetu ziko hivi zilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, tuache kuhubiri? Hapana. Tuache kufundisha? Hapana. Tuache kutabiri? Hapana. Tuache mziki? Hapana. Lakini awepo na Mungu vile vile. Awepo na Mungu vile vile. Fikiria, just 30 years ago hatukuwa na sifa na kuabudu ambayo tunayo leo. Hakuna.
Nyimbo kama tambarare kwa Yesu. Yaani ndio hizo zinaimbwa, lakini uwepo wa Mungu unateremka. Ambaye sasa hivi mtu akipanda hapa akianza kuongoza mtamcheka. Hata mimi mtamcheka. Sio wakati wake, mwambie jirani yako sio wakati wake. Tukatoka huko tukaja kwenye skill, alafu tukaacha uwepo. Kwa nini hatukutembea na uwepo wa Mungu tuje huko kwenye skill? Tuje naye huko kwenye skill. Ili tumwimbie kwa ujuzi, tumpigie kwa ujuzi, lakini Mungu adhihirike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani pastor, uwepo wa Mungu umuhimu wake nini? Zaburi 66 na mstari ule wa 3. Zaburi ya 66 na mstari wa 3. Zaburi ya 66 mstari wa 3. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini. Alafu anasema kwa sababu ya ukuu wa nguvu zako, adui zako watakuja kujitiisha chini yako. Watakuja kujitiisha wapi? Chini yako. Hebu tupitie Zaburi ya 114 wote kwa pamoja. Hebu tupitie Zaburi ile nzima uone vitu ambavyo uwepo wa Mungu unavifanya. Uwepo wa Mungu unafanya ni vitu vya hatari kweli kweli. Vitu vya hatari sana. Zaburi ya 114 tuanze mstari wa kwanza. Anasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alienda kanisani, alikuja kanisani kama hivi, kanisa la watu waliookoka. Mara ya kwanza hajaokoka. Kuna vitu, maneno mengine anasikiliza anaelewa. Afu ghafla akasikia mtu anasema kwa haleluya, akashtuka, akamuuliza jirani yake, haleluya ndo maana yake nini? Anasema hicho ni Kiebrania, kinamaanisha msifu Bwana. Hao. Kaendelea wakaendelea, afu ghafla akasikia mtu mwingine kule, amen. Akauliza amen ndo nini? Akasema hiki kitu ni Kiyunani, kinamaanisha na iwe hivyo. Akasema nyie kwani huku kwenye ibada zenu mnaongeaga lugha ngapi? Akasema unashangaa hiyo, subiri. Subiri ichanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa ikichanganya sio mmoja huku mmoja kule, hapa patavurugika hapa. Patavurugika hapa. Akamuuliza patavurugikeje? Sema subiri. Wakaendelea, wakaendelea. Siku hiyo amekuja ni mhubiri, anahubiri kama saa machache, ghafla nyumba ikalipuka. Watu wakaanza kunena kwa lugha, na yeye mwenyewe akajazwa na Roho Mtakatifu kabla hajaokoka. Akaanza kunena kwa lugha. Akaanza kumwambia ndugu yangu, mbona kuna vitu vinatoka mdomoni sielewi? Akamwambia tayari hiyo, endelea, tayari hiyo, endelea. Tayari hiyo, endelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Israel alipotoka Misri. Wewe ulishatoka Misri, mgeukie jirani yako mwambie ulishatoka Misri. Isikutishe kama kuna harufu ya Misri bado iko kwako. Lakini Misri ulishafanya nini? Ulishatoka. Ni rahisi zaidi kumtoa mtu Misri kuliko kuitoa Misri ndani yake. Amen. Kutoka Misri ni la mara moja. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakupokea, nakupokea. Kwa Bwana, kwa Bwana, na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, tayari umetoka Misri. Lakini kumbuka ulikaa Misri mpaka Misri iliingia ndani yako. Sasa ile Misri kutoka ndani. Ndio maana tunakuja hivi kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja hivi kwenye ibada, tunaomba, tunafunga, tunasoma vitabu, tunasoma neno. Nini? Misri itoke ndani. Okay. Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni. Mstari wa pili. Yuda ilikuwa patakatifu pake. Yaani kama kuna mahali ambapo Mungu anapenda kukaa, anapenda kukaa mahali panaitwa Yuda. Kwa hiyo kama unataka kuwa Yuda, acha kulalamika. Acha kunungunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtu wa shukurani. Kuwa mtu wa sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye moja ya simu zangu hapa, simu yangu hii, kusudi la pekee la hii simu ni kwa ajili ya kuhost app inaitwa Spotify, ambayo ninatengeneza playlist ya nyimbo za kuabudu. Imefika karibu nyimbo 4000 sasa hivi. Kila ninapokutana nazo mpya, Kinagwamaka akitoa nyimbo mpya, nasikiliza nyimbo zote, nachagua zile ambazo zinamgusa Mmasai huyu, naweka kwenye playlist. Kila mahali niko kwenye gari zinapiga, niko chumbani nyumbani zinapiga, niko ofisini zinapiga. Unafanya nini pastor? Natengeneza Yuda. Nimegundua Mungu anakaa Yuda. Mungu anakaa wapi? Yuda. Mimi sina sauti ya kuimba na sauti ya kuhubiri. Kwa hiyo mimi natafuta, ni mimi nakusanya tu nyimbo kila mahali duniani. Spotify inakusanya nyimbo za muziki wa kila aina. Lakini mimi ikishaanza kuona unachukua za kuabudu, algorithm inakuwa inakusukumia nyimbo mpya tu za kuabudu toka sehemu mbalimbali duniani. Inapiga saa zote. Si muona Bishop hata niko pale nyumbani saa zote nikiwa kule chumbani. Saa zote nikiwa kule chumbani.
Nilikuwa kahela kamwisho nilikuwa nako ndo nilienda kununua kale ka speaker, kwa sababu nilisahau kuja na speaker. Nikawa nasikiliza kwenye hiyo pad yangu, nikawa sisikii ladha. Unakuwa unasikiza tu, unasikia kinanda, usikii kiki. Unasikia tu hiki, usikii beza. Nikasema bana, mimi nimeshindwa. Afadhali nisile, ngoja nikachukue. Nikachukua kwa sababu ninathamini Yuda. Yuda ndio inamweka Mungu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa nalo liongoza uwekezaji mkubwa tumeuweka kwenye vyombo vya muziki kwa sababu Mungu anakaa katika Yuda. Kubali ukatae, ndio hivyo. Mlichowini hapa kinachofanya uwepo wa Mungu utembee, Yuda. Sasa Yuda kama wao wenyewe hawajui, shauri yao. Yuda, Mungu anatembea na nyie, anasaidia wengine, lakini nyie wenyewe mnabaki hamjasaidika. Angalieni. Yuda. Yuda. Na Yesu alizaliwa toka kwenye kabila la shauri yenu viongozi wa ibada na wapiga muziki. Niendeleeni kulalamika hatulipwi. Wakati mmetembea na yeye ambaye utajiri wote wa hazina na hekima uko ndani yake, amezaliwa toka kwenu, alafu mnasema eti hamna. Eti wana kiwanda cha hela, alafu anasema hatulipwi. Mimi siwaelewagi Yuda. Bado sijawaelewa Yuda. Muona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi pale, anasema Yuda ilikuwa patakatifu pake, Israeli milki yake. Mstari wa 3. Anasema bahari iliona ikakimbia. Wewe unafikiri bahari ilimuona Israeli ikakimbia? No. Bahari ilimuona Mungu juu ya Israeli ikakimbia. Kwa hiyo wewe tembea na uwepo wa Mungu uliodhihirishwa, vitu vitakimbia kabla hujafika. Hivi unafikiri ni nini kilikuwa kinafanya Yesu akienda mahali mapepo yanajisalimisha kabla yeye hajafika? Mungu aliyekaa anatembea naye. Yordani ilirudishwa nyuma. Kitu gani kilirudisha Yordani wana wa Israeli wakapita? Ni uwepo wa Mungu. Mstari wa 4. Milima iliruka kama kondoo waume. Yaani uwepo wa Mungu una uwezo wa kurusha milima ikaondoka njiani. Na ukiendelea kusoma hiyo sura ya 114 ya kitabu cha Zaburi, ni vitu vya ajabu ambavyo uwepo wa Mungu unavifanya. Kuna kitabu kile cha Isaya 29 mstari ule wa 11, mstari wa 11 anasema najua mawazo ninayokuwazia. Yeremia sio Isaya, Yeremia 29:11. Au nimesema Isaya? Leo nimevurugwa au? Nilikuwa nafikiri Yeremia, alafu nikatamka Isaya. Yeremia 29:11. Nafikiri anasema maana najua mawazo ninaowazia ninyi, asema Bwana. Anasema ni mawazo ya amani. Amani, hilo neno linamaanisha nothing missing, nothing broken. Hakuna kilichopungua, hakuna kilichovunjika. Shalom. Wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hayo ndo mawazo ya jumla ya Mungu kwa ajili yako. Lakini ili utembee katika mawazo ya jumla ya Mungu kwa ajili yako, mstari wa 12. Mstari wa 12. Msipumzike huko. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Kwa hiyo hebu tengeneza tabia ya kumuita. Tengeneza tabia ya kumwomba. Kumwomba sio kumbomu. Unamwomba ili uwe na mahusiano naye, ili uwe na mawasiliano yanayotengeneza mahusiano. Mstari wa 13 anasemaje? Anasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Na maana usipomtafuta hutamuona. Unatamani kumwona Mungu, hutamwona Mungu kwa sababu kuna mwingine anamtafuta kwa ajili yako. Utamwona Mungu kwa sababu wewe unamtafuta. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwenye Agano la Kale anasema kumtafuta kwa moyo wetu wote. Kwenye Agano Jipya nzuri sana, Matendo 17 na mstari wa 26 na mstari wa 27. Matendo 17 mstari wa 26 na wa 27. Matendo 17 anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka kwa mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Mstari wa 27 anasema ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone. Wasipomtafuta hawatamuona. Mungu anataka aonekane katika maisha yetu Ila sharti atafutwe. Afanye nini? Atafutwe. Tutoke Jumapili hii ya leo, au tutoke katika kongamano hili la wiki nzima, hebu Mungu atusaidie tu structure maisha yatakayotafuta kudhihirishwa kwa uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Nimalize na Zaburi ya 42. Zaburi ya 42. Mstari wa kwanza anasema, kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Mstari wa pili, nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Lini? Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Alisikia shauku na kuna hatua alichukua. Na alipochukua hatua, Daudi alimwona Mungu katika maisha yake. Ukichukua hatua, inawezekana asionekane haraka. Huwa nazungumzaga na watu ambao wanakubali kuja kuomba kwenye Pastors Circle kule Dar es Salaam. Naambia kama ni mtu ambaye unataka umpate Mungu kwa haraka, chumba cha maombi sio mahali pako. Lakini kama unataka umpate Mungu na ukishampata usimpoteze, endelea kuja kwa uaminifu kwenye chumba cha maombi, tumtafute Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mfalme mmoja sikumbuki, alikuwa anaitwa Yosia, Mambo ya Nyakati wa Pili 34, alianza kutawala Yuda akiwa na umri wa miaka 8. Umri wa miaka 8. Nafikiri akatawala kwa miaka 8. Hakuwa anaona matokeo katika utawala wake. Lakini miaka 8 baada ya kuanza kutawala, akaanza kutafuta Mungu wa baba zake. Na akatafuta kwa miaka 4 kabla hajaanza kuona matokeo. Miaka 4 akimtafuta Mungu consistently, kwa namna endelevu, kila itwapo leo, akaanza kumwona Mungu. Alafu ukianza kusoma ile sura utagundua akaanza kuvunja madhabahu, vitu ambavyo alishindwa kwenye miaka 8 ya utawala wake. Kuna vitu haviwezekani kama huna Mungu. Kama huna Mungu. Kwa hiyo acha kugombana navyo, wewe mtafute tu Mungu. Acha kugombana navyo, wewe mtafute tu Mungu. Acha kugombana navyo, wewe mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote katika chochote anachokifanya, akianza kumtafuta Mungu, utaanza kuona mabadiliko katika kile anachokifanya. Sema sisi ni watu ambao tunaridhika haraka. Usiridhike, bado kuna Mungu zaidi unaweza ukampata. Uzia alikuwa tu ni mtu, alikuwa mfalme wa Yuda kama mfalme mwingine yeyote. Lakini kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 26:5 Biblia inazungumza, anasema kwamba Uzia akatia nia amtafute Mungu siku za Zekaria aliyekuwa na ufahamu wa maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Mungu, Mungu alimfanikisha. Inawezekana utakiwe wewe unakosea kutafuta mafanikio. Ukimtafuta Mungu utapata mafanikio. Nafikiri mwanaye alikuwa anaitwa Amazia, sura ya 27 na mstari ni wa 6 ule, anasema akatengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake, akazidi kuongezeka nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu, nafikiri ni Ayubu, anasema kwenye sura ya 17 ya kitabu cha Ayubu, anasema mstari wa 9 kama sikosei, anasema yeye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. Atazidi kupata nguvu. Na hakuna mahali rahisi pa mikono kuendelea kuwa safi kama katika ile hali ya kumtafuta Mungu. Sababu unapomtafuta Mungu akijidhihirisha, anaanza kushughulika na kila kisichofanana na yeye katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na naamini Mungu anaendelea kuachilia wito toka hii wiki nzima, kwa namna moja au nyingine amekuwa akituita kuturudisha kwake. Rudini enyi wana wenye kuasi, rudini ninyi mlio mbali, sogeeni karibu, kuna mambo makubwa nataka nifanye na ninyi. Lakini maisha yetu binafsi ya ibada lazima yafufuke, lazima yaamke, lazima huu uwepo wa Mungu uliodhihirishwa. Na cha ajabu, huu uwepo wa Mungu hauko mbali na wewe, upo, lakini unashindwa kujidhihirisha kwa sababu tu hujaupa umaalum, hujaupa upekee, hujaupa umaalum, hujaupa Upekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Jumapili ya leo ninakusihi, Jumapili ya leo ninakuomba, toka kwenye ibada, choka kuwa mtu wa kawaida. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yuko ndani yako. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni baba yako. Mungu aliyeziumba na mbingu na nchi yuko tayari kutembea na wewe. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yuko tayari kwenda na wewe. Amechagua kwenda na wewe. Ametafuta katika uumbaji wote nani wa kufanana naye, atakayetembea naye, hajaona. Ila ameamua kwamba atatembea na wewe. Wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Anachotaka Mungu kwako, patana na yeye. Anakuita, mtafute, mtafute. Mwanangu, amka mapema. Hebu njoo sehemu ya kimya, njoo tuongee, njoo tuombe. Usije kuniomba kitu, njoo nitake mimi, njoo nitake mimi, njoo nitake mimi na nguvu zangu, njoo nitake mimi na uwepo wangu, njoo nitake mimi na utukufu wangu katika maisha yako, katika maisha yako. Daudi, sauti ya chini kidogo ndugu yangu, eh? Daudi akasema Zaburi ya 105 na mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake, kwa sababu anatakwa, anatakwa yeye na nguvu zake. Paulo akatusaidia kuelewa huyo Bwana tunayemtaka ni nani. Wakorinto wa pili 3:17 anasema Bwana ndiye huyo Roho, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Gharama ipo ya kulipa, lakini sio kubwa ukilinganisha na Mungu akija katika maisha yetu, kile ambacho atakuja kukifanya, kile atakachokuja kukifanya. Hapo hapo kwenye kiti ulichokaa, hebu saa hii igeuke madhabahu kati yako wewe na Mungu. Hebu mwambie Mungu, nisaidie, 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 nisaidie. Shauku yangu, kiu yangu kwa ajili yako ikarejea katika maisha yangu. Kama ulivyoweka kiu kwa ajili ya chakula, kama ulivyoweka kiu kwa ajili ya maji, njaa kwa ajili ya chakula, weka kiu ndani yangu kwa ajili yako, kiu kwa ajili ya uwepo wako, kiu kwa ajili ya utukufu wako, na niwe tayari kulipa gharama ya kukuona wewe katika maisha yangu, kukuona katika huduma yangu, kukuona katika biashara yangu, kukuona katika ndoa yangu, kukuona katika familia yangu, kukuona katika ufugaji wangu, kukuona katika kilimo changu. Sababu Mungu anaonekana, Mungu anaonekana, Mungu anaonekana, Mungu anaonekana. Si kweli kwamba Mungu ameacha watu wake, ni watu wake wameacha kumtafuta yeye. Si kweli kwamba Mungu yuko mbali na watu wake. Hapana, Mungu yuko karibu na watu wake. Watu wake wameacha kumtafuta yeye. Hebu Mungu akusaidie, hebu Mungu anisaidie, tuongeze kumtafuta, tuongeze kumtafuta. Niamke, niamke nimuombe, niongeze misimu ya kufunga, ni maisha yangu yajulikane kama patakatifu pake.